Hakuna kazi ambayo itafanyika hapa. Mazali yeye ni ndugu yangu, basi siko sehemu ya mpango wako, wala sitowahi kushiriki. Unanielewa? Siwezi.
Huwezi kukeuka maagano. Ni lazima utimize maagano yetu, si vinginevyo.
Siwezi kumzuru ndugu yangu kwa sababu ya mipango yako. Nitamsaidia.
Samahani dadangu, mbona unaonekana kama mtu mwenye mawazo sana? Vipi huku ulikotoka, ni kwema kweli?
Ni kweli kakaangu, sipo sawa.
Sijui unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho kinakusibu, maana unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana.
Unahisi naweza nikamuelezea kila mtu ninayekutana naye? Elewa tu sipo sawa.
Lakini kwa hali yako na jinsi nilivyokuona, ni mtu mwenye mambo mengi sana kichwani. Samahani, naomba uniambie hata kidogo tu, ni nini kinakusibu?
Kakaangu, aliyekufumba fumbo hataki uelewe. Naomba unielewe. Nina matatizo, sipo sawa. Naomba uniache niende.
Na huku unaelekea wapi?
Mimi naenda kwa mama yangu.
Lakini mwanamke mzuri kama wewe hauwezi kwenda kwa mama yako ukiwa katika hali kama hiyo. Samahani, naomba nikusindikize huko kwa mama yako.
Wewe ndio unajua mimi ni mzuri kakaangu. Ila huko nilipotoka, naomba tu niende.
Sawa, lakini samahani, kama imeshindikana, ningependa hata tufahamiane basi. Mimi naitwa Pepe.
Naitwa Shami.
Ewe njiwa, ulisema ukiruka jioni utarejea, jua limezama. Wasiwasi unonipa moyoni naumia.
Mbona hili swali linazidi kuwa zito kwangu? Mizimu kila leo inanitokea kuhusu fimbo. Hivi nitakaa kimya mpaka lini? Nitaogopa mpaka lini? Kwa kweli siwezi kuogopa tena. Siwezi kuogopa tena. Siwezi kusubiri. Lazima niende kwa Chendu nikaichukue ile fimbo. Kama mbwai na iwe mbwai. Leo lazima niende kwa Chendu nikachukue ile fimbo.
Ah, shemeji yangu, mbona unaonekana kama hauko sawa? Nini shida?
Ni kweli shemeji yangu, siko sawa. Na mengi yanayonisibu. Naomba niache nikapumzike.
Sawa. Basi naomba nikusindikize nyumbani shemeji yangu.
Amna shemeji, wewe endelea tu na harakati zako. Mimi nafika nyumbani.
Shemeji, tambua fika, mimi nipo kama mlinzi wenu. Naomba nikusindikize shemeji yangu.
Sawa.
Dada, nimeshakuonya zaidi ya mara moja. Sitaki unifuatilie, lakini bado hujanisikia. Usinilazimishe nikuue. Sijafikia huko bado. Nikikuuliza hiyo fimbo unapeleka wapi na huyo binti unampeleka wapi, utanijibu nini?
Chendu, kwani unamtesa binti wa watu? Amekukosea nini huyu binti? Kwa nini unamweka kwenye kifungo? Eh? Na nikizungumzia hii fimbo Chendu, wewe haikuhusu.
Baba, jioni ya leo nakuita tena, Ona siku imekata, lini utasema na mimi? Mambo mazito si unaona, hata ninachokipata pia kikai mfukoni. Kama wema shatenda sana, nishalipwa maumivu na ghadhabu moyoni. Mungu nao wapenda ndo wananiumiza, lengo lao niwe chini tapetape, na kuamini wewe siku zote nitakuwa nawe, na huo unyonge wa kunifunga zi. Niambie bro. Nyama.
Naona unafanya mazoezi.
Mdogo mdogo kama mkubwa. Sasa nitafanya nini tena?
Kweli mdogo wangu. Nikwambie kitu Baruti. Wewe unafahamu kuwa kabisa hii kazi yangu ni mbichi sana. Nimepata juzi tu. Lakini mauzauza ninayokutana nayo pale kazini kwangu, wewe acha tu.
Usitaki kuniambia kwamba unataka kuacha kazi. Hivi kaka Pepe, hivi unajua hiyo kazi uliyoipata mimi naitegemea kiasi gani?
Hii fimbo nilikabidhiwa mimi na marehemu babu. Na nilikabidhi wewe ili tumsubiri mlisi apatikane. Na kwa sasa mlisi ameshapatikana. Inatakiwa irudi kwa mlisi. Kwa nini unang'ang'ania? Kwa nini unang'ang'ania? Hii si mali yako.
Sikiza nikwambie. Hiyo fimbo haiendi popote, itabaki kuwa kwenye himaya yangu.
Chendu, nakuachia hiyo fimbo, lakini utajuta.
Kujuta nimeshajuta, ndio maana leo hii natumia nguvu ya ziada. Binti, ulijaribu awali kutaka kutoroka na nikakuonya. Hii ni safari ya pili. Safari ya tatu na kuua. Rudi ndani.
Mimi natabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa. Nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wa kunifariji.
Au unajua tu hiyo kazi ambayo wewe umeipata, wewe unaitegemea kiasi gani? Mimi sitaki kusikia kitu chochote kile ambacho kinaweza kikasababisha wewe ukaiacha hiyo kazi.
Baruti, nilikuahidi mimi mwenyewe mdogo wangu kwamba nitakupeleka studio na ndoto zako nitatimiza. Lakini mitihani ninayokutana nayo pale kazini kwangu inanifanya naanza kukata tamaa kabisa.
Kaka Pepe, tumezaliwa ili tujitume. Sijui umenielewa? Changamoto au matatizo unayopitia ni kitu cha kawaida kwa binadamu yoyote yule anaweza kapitia. Kwa hiyo hizo kasoro kasoro ndogo zisije zikapelekea wewe kutaka kuacha kazi. Tutakwisha. Sijui umenielewa? Tutakwisha kwa sababu hata hichi kipaji nilichokuwa nacho pia kinategemea hiyo kazi uliyoipata.
Nakupenda sana mdogo wangu. Ila nataka nikusisitize tu. Imba kwa bidii sana na ufanye mazoezi kwa juhudi mno.
Ayai. We bwana vipi?
Ah, salama.
Salama.
Ah, nakuona hata sura yako mfana naye.
Huu mguu wa kwako Hata wewe, hata mguu wewe.
nauomba.
Wewe vipi?
Jamani, umesema mguu wangu. Naomba kwa sababu naenda kupumzika, niondoke nao nikakae nao kule. Nitajua mimi na utumiaje kwenye matembezi au kuchemsha supu.
Mguu nimesema wa kwako maana nilikuwa nakuja kwako. We bwana, mbona unanisumbua? Yaani hichi kichwa hakijatulia. Yaani wewe ni mtu wa kuruka ruka kweli kweli. Nikipiga simu zako hazipokelewi. Mara haipatikani.
Napatikana. Ila hujanitafuta kwa dhati. Unajua mimi ili unipate kwenye laini yangu, weka nia katika nafsi. Sema nampigia chumvi nyingi. Lengo na madhumuni kumuelekeza hivi. Lakini ukisema kwani nimpigie huyu mwendawazimu, unaonekana wewe ulikuwa unawaza kabisa nampigia mwendawazimu, ndio maana ulikuwa unipate.
Ndio.
Na mimi mtakinifikiria hivyo tu basi haka kwenye maisha yake anipate ngo. Ukinichukulia mimi mwendawazimu, mimi ndo napofanikiwa. Lakini ungetia nia ya mimi nina akili zangu timamu, ungefanikiwa kunipata. Napatikana kaka, namba ni zile zile za kugea ndugu yangu.
Ah. Sasa we bwana, mimi sikuelewi. Mimi nimesimamisha watu kule.
Unawasimamisha watu. Unatumia kifaa gani cha kuwasimamishia watu wewe?
Shami mwanangu, mbona tangu umefika hapa mimi sikuelewi? Umekuja na mabegi yako na muda wote unalia. Mume wako amekufukuza? Na mbona mimba siioni?
Mama, unajifanya hujui.
Sina chochote ninachojua mwanangu. Na laiti kama ningejua chochote nisingekuuliza.
Mama, wewe ndo mtu wa kwanza ulikuwa na mimi. Wewe ndo mtu wa kwanza unayejua kila kitu kuhusiana na mimi mama yangu. Mimi nimetafuta mimba kwa muda mrefu. Nimetumia dawa kwa muda mrefu. Kwa nini leo hii nimepata mimba mama umeamua kutoa mimba yangu?
Mungu wangu. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi. Matatizo yako mwanangu, mimi ndio mtu pekee ambaye naweza kukusaidia. Hii ni dawa. Itakusaidia mwanangu wewe kupata ujauzito. Kwa sababu mimi najua ndoa nyingi zinakosa amani na furaha na hata kuvunjika kwa sababu tu hakupatikani mtoto ndani ya ndoa. Na mwanangu, hiyo dawa hiyo, usipobeba mimba wewe, basi mfuko wa uzazi huu na ushaubebea mkaa. Mimi ndo nakwambia mamako.
Asante sana mamangu. Sasa hivi ndoa yangu itakuwa ya amani na furaha.
Usijali binti yangu. Siwezi kufanya kitu kama hicho mwanangu.
Unajifanya hujui, si ndivyo? Basi ungeniua na mimi. Kuna faida gani sasa ya mimi kukaa mama umechukua mtoto wangu? Na mimi si ungeniua sasa nijue. Mama una roho mbaya sana wewe. Mungu atakulipia.
Shami. Shami? Wa Shami wewe? Kuna haja ya kumsaidia mwanangu.
Yaani si kusimamisha hivi, kuwasitisha.
Ongea vizuri. Dunia imebadilika sasa hivi. Kiswahili hiki ukikiweka upande wa huku kinakuwa kama Kiingereza tu. Neno godi au sio bali linasimama kama Mungu. Godi hiyo inaweza kusimama labda kama godi, godi ni dhahabu. Yaani kuna vitu vingi sana Kiingereza. Kwa hiyo hata Kiswahili sasa hivi tumekimombilify. Unaweza ukadefine kwa maana hii au ukadefine kwa maana hii. Kwa hiyo basi unapoongea Kiswahili cha sasa hivi, vijana sasa hivi, kizazi cha singeli, nyoosha maelezo ueleweke. Ehe.
Sawa.
Sasa kuhusu chumba, mimi sasa hivi sina mpango nacho. Kwa sababu nimefanya research, nimegundua yule mwenye nyumba na mie mtu na kaka yake. Sasa kwa hapa mjini ukipata ndugu mshobokee huyo huyo, ukimpata ndugu mwenye nyumba kula naye sambamba, kujifanya unashoboka shoboka unaenda kulipia kodi. Sasa pale mimi nakaa Kitonga sasa hivi, japokuwa bado sijajaribu kumwambia yeye mwenyewe kwamba wewe ndugu yangu, lakini tayari nimepata taarifa kwamba yeye ni ndugu yangu. Sasa nitasimama hapo hapo kwenye ndugu yangu.
Kwa hiyo yani wewe unataka Kitonga, yani wewe mambo ya mseleleko. Wewe chawa.
Sio chawa, nasimama kwenye damu yangu. Ndio maana nasemaje, pale sasa hivi nitakuwa silipi kodi. Wewe kwa chumba ulichokipata kapangisha watu wengine. Alafu kuna mamuha wengi wa kupesha vyombo. Hao ukiwapata hata wanne, kodi ya 15,000 sio 20,000 wanakaa wote wanne hao. Ushaelewa vizuri?
Shemeji, mimi naamini ushafika nyumbani. Ila kwa leo sitaweza kuingia ndani. Siku nyingine nitakuja vizuri. Lakini kile nikikuangalia shemeji yangu na kuona hauko sawa. Kipindi mnaondoka mliniaga vizuri. Lakini sasa hivi mmerudi hakuna taarifa aina yoyote. Nini shida shemeji yangu? Maana hata mwanaume wako pia nampigia simu hapatikani.
Faradi shemeji yangu, wewe acha tu. Yaani nina matatizo na matatizo haya yote amesababisha rafiki yako. Na isitoshe matatizo yenyewe yamechanganyika na masuala ya kishirikina, hususan upande wa majini.
Hizi shida nazopitia ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru,
Ona naishi kama kunguru, kisa roho za wanadama, ni kipi kikubwa haswa?